Budget was presented yesterday at the National Assembly, and of course the budget 2021-2022 has elicited varied reactions from Kenyans, even from leaders. And I want just to have a feel of what Kenyans have to say concerning the budget, if it met their expectations with what they expected maybe to do with issues of the basic commodities. Let's just have a feel of what they feel about that budget that was presented by Ukur Yatani. I'm joined by residents from Nyeri County just to give us an insight concerning this. Na asanteni sana kwa kuungana nasi. Kwanza kabisa naweza kutueleza tu kuhusiana na bajeti ya jana iliyotolewa na waziri wa maswala ya fedha hapa nchini. Je, bajeti ya jana ilitimiza yale matarajio yako?
Mimi kwa majina mimi naitwa Francis Mwangi.
Kwanza kabisa uanze na jina lako.
Ile kitu ningetaka niseme ni kuwa mimi nimeridhika na budget, kwa sababu tukiangalia nchi ni kama tu sisi lazima tulipe kodi. Sisi ndio wana Kenya, ndio tutalipa kodi. Tunataka mabarabara ijengwe, tunataka kila kitu iwe sawa, so lazima tulipe kodi ili nchi isimame. Tunaona kulikuwa na ugonjwa ambao ni wa corona, ulikuwa na umeleta shida nyingi katika nchi yetu, so lazima budget ingekuwa na shida ya pesa. So mi nasema lazima tulipe kodi ndio nchi iendelee.
Lakini wamepata kuweka ushuru hasa hata kwa watu ambao ni wa bodaboda. Je, wewe huoni kana kwamba hapo itakuwa labda kwa wale ambao wamekuwa wakitegemea ununuzi wa bodaboda watakuwa labda kwa upande mmoja wamehadaiwa?
Wa bodaboda ni wa Kenya kama sisi, lazima walipe ushuru kama wengine. Hakuna mtu anapa, kila mtu alipe ushuru kama wengine. Yes, hata kama ni wa bodaboda anafanya, kama ni huka, kama ni nani, wacha tulipe kodi wote.
Naam, asante sana, asante sana. Labda nizungumze na mwingine mmoja. Mama, labda unaweza kutuelezea tu wewe ulisikiza bajeti na je, iliafikia matarajio yako kama ambavyo ulikuwa pengine unatarajia ingekuwa?
Kwa majina naitwa Catherine Wagashi. Budget ya jana ilikuwa mzuri, lakini kuna mahorosi walitufinyilia kama Wanjiku ule anafanya kazi ya biashara ya chini, kuongeza kitu kama mkate raise from 50 to 60,000 anafinyilia Wanjiku, lakini kuna mahali ingine wameweka mzuri, lakini kuna mahali ingine wamefinyilia. Budget ilikuwa mzuri, lakini hiyo waangalie hiyo maslahi ya Wanjiku sana sana, juu Wanjiku wako chini, hata hawezi kubali kulipa hata hiyo pesa inasemekana ya COVID. Angalie maslahi ya NHIF, angalie maslahi ya Wanjiku sana sana.
Na unaona kama serikali labda itaweza kutimiza na kupata fedha hizo trilioni 3.6, wataweza kupata fedha hizo kweli?
Hiyo naona ni shida juu yaka tuko na deni ingine pia wanaendelea kuomba ingine. Sasa tutujui Wanjiku atakaaje juu ya hiyo pesa. Hatuna pesa na pia hii Yatani alisema ataenda kuomba ingine. Sijui Wanjiku atakaaje mpaka leo.
Naam, asante, asante sana. Nimalizie na wewe labda tu jina lako. Na tayari kuna mapendekezo ambayo yametolewa na Wizara ya Fedha kama vile kuwa na ushuru kwa baadhi ya bidhaa ambazo hazikuwa hapo awali na ushuru, hata gesi labda huenda bei yake ikapanda. Je, maoni yako kuhusiana na maneno ya ushuru ni yapi?
Kwa jina naitwa Mike Maina, mi mkaaji wa Nyeri. Mi kusema ukweli, kulingana na vile ushuru ilikuja, sioni kawa wanafikiria mambo ya mwananchi wa kawaida yule anapata shilingi 200 kila mchana. Tukiongelea tukisema ukweli, mi naona kama serikali ya leo mahitaji yao ni ile kufinyilia mtu, yani hata chakula kupata unaomba Mungu, unapiga magoti, hata kupata hizo 200 inakuwa ni shida, kwa sababu tukiangalia, tuangalie kai uchuru yetu, tuangalie kama mtu kama mimi mtu unapata shilingi 200 asubuhi kila mchana. Nina watoto secondary wawili, nina wengine primary. Kwa hivyo tukiangalia kama ni uchumi wangu mi mwenyewe ni mtu hasla, ana kitu. Kwa hivyo nikiambiwa kama ni uchuru hivyo, niangalie pande ya nile hii bodaboda, naona kama ni watu, yani raia mwananchi wa kawaida ndiye anafinyilio. Kwa sababu mimi nilikuwa naweka shilingi 300 kila siku, 300 nione kama nitapata hiyo bodaboda. Sasa ikifikisha 300,000 ndanunua na nini? Sina kitu. Hata kama ni hiyo gas, sijui kama nitapata, sijui kama mambo ya gasi nitapata wakati nitatoboka macho, kwa sababu hata siwezi kujinunulia gas, siwezi mpaka kujiwekea kwa mtungi.
Kwa hivyo mi naona mwananchi wa kawaida, nafikiri ni Mungu atakuja tuchukue na jua tupeleke mbinguni tukae huko, kwa sababu tukiangalia maisha ya leo, hata mtu anauliza kwani kesho ndakula nini ama kesho ndaamka niende wapi? Kwa sababu ukiangalia hii ni mashida ya corona, hii ni mashida ya mask, ukishikwa ni 15,000. Hiyo 15,000 nilishika wakati nilitahiri, wakati madugi zangu walikuja wakaniepea pesa. Kwa hivyo mi hata kushika hiyo shilingi 15,000 sina.
Naam.
Sina.
Naam.
Kwa hivyo mi naona kuhusu mambo za Wanjiku, hiyo watu wana, hiyo, yani hawa serikali waangalie Wanjiku kabisa na waangalie kila mahitaji ya mwananchi wa kawaida, lakini sio mahitaji yao wanaangalia pande moja. Ni waangalie wale maskini, wale wapati mpaka 250 hawapati mpaka mchana mzima.
Naam. Asante.
Kwa hivyo mi ningeomba President Uhuru Kenyatta angalie mwananchi wa kawaida, na ndivyo kesho yetu tuangalie, tuone hii serikali ilitusaidia, lakini sio kutufinyilia, si uchuru, si serikali inatusaidia na chakula, tunakaa kwa manyumba, si maski, si dawa kujioga mkono hakuna, hata ile maji tuliekewa hakuna. Saa kila kitu yote ni mashida. Mi naomba serikali ikuje isaidie mwananchi wa kawaida.
Asante, asante, asante sana kwa maoni yako.
Okay.
Bila shaka maoni hayo ya wananchi hapa katika kaunti ya Nyeri. Now, varied reactions, and of course, this is a hot topic that will continue generating different reactions from different Kenyans across the country. And it's a topic, of course, that will keep following up as the day progresses. But for now, I hand it back to studio. Over to you.
Daniel Kariuki for that story. And as other East Africa community members, countries presented their respective national